Chama cha wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia kinatishia kulemaza huduma kufuatia uhaba wa wahudumu wa afya. Chama hicho kinadai kuwa sababu ya wao kukosa maendeleo ni vikwazo vilivyowekwa na wakuu katika sekta ya afya. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Abigail Wanyama.
Wauguzi hao wanadai kuwa wamejaribu mara nyingi sana kwenda kwa ofisi ya mkuu katika sekta ya afya Truphosa Amere ili kueleza malalamishi yao, lakini wao huambiwa kila mara kuwa hayuko.
I think Madam Truphosa Amere has become a politician 99% and she's only playing PR instead of addressing our issues. We have tried more than 100 times to reach out to that office, but we are always told she's not around. We have since learned that the reason why we are not having any progress on our human resource issues is because of the hurdles that have been put by the executive. So many letters asking for dialogue, for a conversation, so that we can find a way forward for our grievances that is really affecting service delivery in this county. But that office is not reachable. So we have decided today that enough is enough. All the unions in this county are here, and very soon we shall down our tools if the county secretary is not going to listen.
Wanasema kuwa wako tayari kufanya mgomo kama hiyo ndiyo njia ambayo itawashawishi wakuu katika sekta ya afya kusikiza malalamishi yao.
As a union, we are fearless, we are ready to confront the executive, we'll take the march forward, and we are ready to go on strike if it will bring them on the table, we reason together.
So nataka kuuliza gavana ajue ya kwamba watu waliotuletea ni watu wanaotudhulumu na wamekuwa watu wa dhuluma, na hatutataka dhuluma katika kaunti hii.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.